Ikiwa leo ni Septemba 9 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya wana wako na binti zako ambao wanafuatilia masomo haya. Kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, mtendee katika ombi lake. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema Mpanzi wa Mbinguni. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 13 na ile aya ya 3. Neno la Mungu linasema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Katika nchi za mashariki hali ya mambo haikuwa shwari na kulikuwa na hatari kubwa kila mahala kutokana na ukatili, hali iliyolazimisha watu kuishi zaidi katika miji iliyozungushiwa kuta. Na mkulima alitoka kila siku kwenda katika kazi yake nje ya kuta. Kadhalika, Kristo mpanzi wa mbinguni alitoka kwenda kupanda. Aliacha nyumba yake yenye usalama na amani. Aliuacha utukufu aliokuwa nao akiwa na Baba kabla ya ulimwengu huu kuwepo. Aliacha nafasi yake kwenye kiti cha enzi cha malimwengu yote. Alitoka akaenda zake akiwa mtu atesekaye, mtu aliyejaribiwa. Alitoka kwenda katika upweke, kupanda mbegu katika machozi na kumwagilia kwa damu yake mbegu ya uzima kwa ajili ya ulimwengu uliopotea. Watumishi wake hali kadhalika inawapasa kutoka na kwenda kupanda mbegu. Alipoitwa kuwa mpanzi wa mbegu ya ukweli, Ibrahimu aliagizwa, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Mwanzo 12 na ile aya ya kwanza. Akatoka asijua aendako. Waibrania sura ya 11 na ile aya 8. Kadhalika kwa Mtume Paulo alipokuwa akiomba katika hekalu mjini Yerusalemu, ulikuja ujumbe kutoka kwa Mungu, enenda zako kwa kuwa mimi nitakutuma uende mbali kwa watu wa mataifa. Matendo ya Mitume sura ya 22 na ile aya 21. Kwa hiyo wale ambao wameitwa kuungana na Kristo inawapasa kuacha vyote ili kumfuata. Mishikamano ya zamani lazima ivunjwe, mipango ya maisha lazima iachwe, matumaini ya kidunia lazima yasalimishwe. Kwa kutaabika sana na kutoa machozi mengi katika ukiwa na kwa njia ya kafara, lazima mbegu zipandwe. Mpanzi hupanda mbegu ya neno. Kristo alikuja kupanda mbegu ya ukweli katika ulimwengu. Tangu anguko la Adamu, Shetani amekuwa akipanda mbegu za uongo. Ilikuwa kwa njia ya uongo ambapo kwa mara ya kwanza Shetani aliweza kushika hatamu za utawala juu ya wanaume na wanawake. Na kwa njia hiyo bado anaendelea kufanya ili kupindua ufalme wa Mungu katika dunia na kuwaleta watu chini ya mamlaka yake. Mpanzi kutoka katika ulimwengu wa juu, Kristo alikuja kupanda mbegu za ukweli. Yeye ambaye alisimama katika mabaraza ya Mungu, yeye ambaye aliishi katika hekalu la yeye aishiye milele zote, ndiye angeweza kuleta kwa wanadamu kanuni safi za ukweli. Tangu anguko la mwanadamu, Kristo alikuwa mfunuaji wa ukweli kwa ulimwengu. Kwa njia yake mbegu isiyoharibika, neno la Mungu ambalo huishi na kudumu kuwepo milele zote, inawasilishwa kwa wanaume na wanawake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ya 23. Katika ile ahadi ya kwanza iliyotangazwa kwa wazazi wetu walipoanguka dhambini katika bustani ya Edeni, Kristo alikuwa akipanda mbegu ya Injili, lakini ilikuwa kwa njia ya huduma yake binafsi miongoni mwa wanadamu na kwa kazi ambayo alianzisha kwa njia hiyo, ambapo mfano wa mpanzi unakuwa na maana iliyo kamilifu zaidi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni mbegu gani naweza kuipanda kwa ajili ya ufalme wa Mungu leo? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.